Unachokiomba hata kama kwa macho ya nyama hakijaonekana, ila kwa kuwa una imani, amini kuwa kile ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake, ambalo linasema mwezi wa kuzidishiwa uzao kwa ahadi ya agano. Mwezi wa kuzidishiwa uzao kwa ahadi ya agano. Na neno letu la mwezi huu linatoka kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 26 kuanzia mstari ule wa kwanza, lakini leo tutaanzia mstari wa 18. Mwanzo sura ile ya 26 kuanzia mstari wa 18. Nataka usome haraka haraka kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 17, alafu tutaanza ule mstari wa 18. Twende msomaji.
Amen. Biblia inasema, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Ndio. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na ile njaa iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Isaka akamwendea Abimeleki,
Isaka akamwendea mfalme Abimeleki.
mfalme wa Wafilisti huko Gerari.
Huyu ni mfalme wa Wafilisti, alikuwa ako Gerari.
Bwana akamtokea akasema,
Na Mungu akamtokea Isaka akasema, usiondoke kwenda Misri,
usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
kaa katika nchi nitakayokuambia.
Kaa ugenini katika nchi hiyo,
Kaa hapo hapo hata kama upo katika nchi ya ugeni,
nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki.
na mimi nitakuwa pamoja na wewe na kukubariki katika nchi hiyo hiyo ya ugeni.
Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, na mimi nitaifanya imara ahadi niliyoiweka na baba yako Ibrahimu.
Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni,
Jambo la kwanza, kile nilimwahidi baba yako kuzidisha uzao, na kwako utazidishiwa,
nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote,
na uzao wako utabarikiwa kama nilivyomwambia baba yako.
na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabariki kwako.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu,
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu,
akayahifadhi maagizo yangu
akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika nchi ya Gerari.
Baada ya kuambiwa hayo, Isaka mawazo ya kuondoka hayakuwepo tena, akabaki pale pale Gerari.
Watu wa mahali hapo
Watu wa mji wa Gerari
wakamuuliza habari za mkewe.
wakauliza habari za mke wa Isaka.
Akasema, ni ndugu yangu huyu.
Akasema, huyu sio mke wangu, ni ndugu yangu.
Maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka,
Maana aliogopa kusema ni mke wangu huyu, watu wa nchi wasije wakaniua kwa ajili ya uzuri wa mke niliye naye.
kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Kwa maana alikuwa mzuri wa sura. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Umemaliza?
Bado.
Ehe.
Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi,
Ikawa alipokuwa amekaa katika huo mji siku nyingi,
Abimeleki mfalme wa Wafilisti
Abimeleki mfalme wa Wafilisti
akachungulia dirishani,
akaangalia kwenye chumba cha Isaka,
akamwona Isaka anacheza cheza na mke wake Rebeka.
akamuona Isaka anatupiana mito na mke wake.
Abimeleki akamwita Isaka akasema,
Abimeleki akamwita Isaka akasema,
yamkini huyu ni mkeo.
kwa staili hii huyu ni mke wako.
Mbona ulisema ni ndugu yangu huyu?
Kwa nini ulitudanganya ukasema ni ndugu yangu?
Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema
Isaka akamwambia, nilisema haya kwa sababu
nisife kwa ajili yake.
nisije nikafa kwa ajili ya uzuri alionao.
Abimeleki akasema,
Abimeleki akasema,
ni nini hii uliotutendea?
ni nini hiki sasa ulichokifanya?
Labda mtu mmojawapo angalilala na mkeo bila kufikiri,
Kama mtu yoyote angeamua kuchukua mke wako bila kufikiria,
nawe ungalitutia hatiani.
ungelitutia hatiani. Maana Abimeleki alijua huyu mtu si mtu wa kawaida. Sema amina tena.
Amen.
Ehe.
Basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema,
Abimeleki akaamuru watu wote akisema,
amgusaye mtu huyu na mke wake lazima atauawa.
yeyote atakayemgusa Isaka na mke wake ni lazima atauawa.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Sema amina kubwa tena nisikie kama on.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi na vigeregere tena.
Amen.
Nataka nikueleweshe kitu hapa, unielewe.
Ndio.
Sema amina tena.
Amina.
Isaka kile alikifanya ndicho Ibrahim na yeye alikifanya.
Yes.
Kwa kuhofia kuuawa akasema mke ni dada. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sasa huu ni uongo au ni hekima?
Hekima.
Eh? Kuna uongo na kuna nini?
Hekima.
Sema amen.
Amina.
Kuna uongo na kuna hekima.
Hekima.
Kwa hapa hakuwa muongo. Hapa alitumia nini?
Hekima.
Hekima. Maana angesema ni mke, kwa kawaida au kwa desturi, huwezi kuwa na mke mzuri ukamzidi mfalme. Maana yake piga ua. Ilimpasa Ibrahimu afe ili mke wake achukuliwe na mfalme.
Ndio. Oh yes.
Ilimbidi Isaka afe ili Abimeleki amchukue mke wa Isaka.
Ndio. Ndio.
Naeleweka vizuri?
Yes sir.
Ile sababu ya Abimeleki kuchungulia dirishani kwa Isaka si kwamba alikuwa anamchungulia Isaka.
Ndio.
Alikuwa anachungulia mke.
Aha. Preach sai.
Sasa cha ajabu akamkuta Isaka wanapigana na mito pu pu, mara wanadondokeana ti.
Namna hiyo.
Yaani wasiopiga makofi hawachezagi na wake zao wala waume zao. Wanajikuta wamezeeka. Jizeeshe hivyo hivyo.
Wanajizima data.
Kuna watu watacheza na mme wako utajuta. Hata kama ana mapengo ataitwa baby, ndio utaelewa. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Sipo huko. Nimeshatoka. Kwa hiyo Isaka, Mungu akamwambia baki kwenye nchi hiyo hiyo. Huna sababu ya kukimbia.
Yes.
Kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya shida iliyotokea, ila baki hapo hapo. Kama kuzidishwa, utazidishwa ukiwa hapo hapo.
Ndio.
Kama kuongezeka, utaongezeka ukiwa hapo hapo.
Oh yes.
Akili ya Isaka ikajua kwa kuwa yupo ugenini Gerari, hawezi kufanikiwa.
Ndio.
Hawezi kubarikiwa. Kumbe Mungu aliweka agano, aliweka ahadi ya kubariki uzao wa Ibrahim.
Oh yes. Ndio.
Na Isaka ni uzao wa Ibrahim.
Yes.
Maana yake Isaka popote atakapokanyaga, anakanyaga na baraka zake.
Oh yes.
Popote pale Isaka ataenda, hataenda peke yake.
Ndio.
Ataenda na baraka.
Yes.
Ile saa Mungu Anamwangalia Isaka.
Yes.
Anaona Isaka anataka kukimbia.
Ndio.
Isaka amekaa tayari kuondoka kwenda Misri.
Yes.
Mungu anamwambia Isaka, huna haja ya kuondoka.
Yes.
Baki hapa hapa. Kukubariki, nitakubariki hapa hapa.
Ndio.
Na sio wewe, na uzao wako.
Yes. Oh yes.
Nitauzidisha.
Oh yes.
Utaongezeka.
Ndio.
Utakuwa mkubwa.
Ndio.
Lakini kama hiyo haitoshi, hapa unapaona ugenini, sio ugenini.
Ndio.
Ni mahali pa kwako.
Oh yes.
Haya yote nilishayaahidi, nitawapa uzao wako.
Ndio. Oh yes.
Kwa hiyo hapo ulipo, ni mahali pa kwako.
Yes. Amen. Preach Isai.
Soma pale 12, sio?
Ndio.
Ehe.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Nchi ambayo ilisemekana ina njaa.
Ndio.
Nchi ambayo ilisemekana haifai kitu.
Yes.
Mpaka Isaka anataka kukimbia.
Ndio.
Mahali pale pale ambapo unaona hapana baraka.
Yes, sir.
Ndio maana siku moja nikawaambia, unataka kufanya biashara, unataka kulima shamba, unataka kufanya chochote kile, kabla hujakifanya, nenda kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio. Oh yes. Yes.
Kianze kukitafuta kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Iwe ni biashara, itafute kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Iwe ni kazi, itafute kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Iwe ni kilimo, kitafute kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Kile utakiona kwenye ulimwengu wa roho, ndicho kitakachothibitika kwenye ulimwengu wa mwili.
Oh yes. Amen. Power.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Unanielewa?
Ndio.
Wewe unataka kufungua duka, nenda kwenye madhabahu ya Mungu.
Amen.
Mwambie Baba, ninataka nifanye biashara ya duka.
Ndio.
Ninataka nifanye biashara ya duka, lakini sijui hili duka litakuwa wapi, litakaa wapi, mimi sijui.
Yes.
Ila ninataka nifanye hii biashara. Na Mungu ni mwaminifu.
Yes.
Atakuonyesha duka lako.
Yes.
Namna litakavyokuwa. Utaanza kuliona kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Utaliona hilo duka kwa ukubwa wake kwenye ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Utawaona wateja wanaokuja kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Utaona mpaka eneo duka lilipo kwenye ulimwengu wa roho.
Power.
Sema amina tena.
Amina.
Hapo. Soma pale.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Ndio. Ndio.
Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari.
Ehe.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri.
Bwana akamtokea akasema, Usishuke kwenda Misri.
Kaa katika nchi nitakayokuambia.
Ndio.
Kaa ugenini.
Kaa ugenini.
Katika nchi hiyo. Nami nitakuwa pamoja nawe.
Na mimi nitakuwa pamoja nawe.
Na kukubariki.
Na kukubariki.
Nami nitakupa wewe uzao.
Nami nitakupa wewe uzao.
Nami nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
Na uzao wako nchi zote hizi.
Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
Ile ahadi tuliyokubaliana na baba yako nitaifanya kuwa imara zaidi.
Oh yes.
Sema amina tena.
Amen.
Mungu akikubariki wewe atabariki na uzao wako.
Oh yes.
Mungu akikubariki wewe abariki na watoto wako.
Amen.
Abariki na watoto wa watoto wako.
Amina.
Sema amina tena ya imani.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Akapanda mbegu katika ile nchi.
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Vipimo 100 kwa kimoja.
Bwana akambariki.
Bwana akambariki.
Na mtu huyo akawa mkuu.
Na Isaka akaanza kuwa na jina.
Akazidi kustawi.
Na akastawi sana.
Hata akawa mkuu sana.
Hata akawa mkuu Sema amen.
sana. Amen.
Usikimbie mahali ulipo.
Yes.
Wewe pambana na Mungu.
Amen.
Hapo hapo unaenda kuinuka.
Amina.
Unaenda kuwa mkuu sana.
Oh yes.
Utazidishwa sana.
Oh yes.
Jina lako litajulikana.
Oh yes.
Na kama kuna watu wamelificha jina lako, leo ninatabiri hilo jina lionekane haraka.
Yes. Amen.
Hilo jina litoke huko lionekane haraka.
Amina.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
Maana kuna watu wameficha jina lako, halionekani.
Mungu alitoe jina lako lilikowekwa.
Yes.
Watu waanze kuona jina lako.
Amen.
Kila ukipita usikie wanakuzungumza.
I receive.
Kila ukipita usikie wanakutaja.
Oh yes.
Sema amina tena, come on.
Amen.
Soma pale.
Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
Akawa mkuu, akazidi kustawi, Hata akawa mkuu sana.
Akawa na mali ya kondoo, na mali ya ng'ombe, na watumwa wengi.
Akawa na kondoo, na ng'ombe, Na wafanyakazi wengi.
Hao Wafilisti wakamhusudu.
Hapo tayari wivu ukaingia. Sema amina.
Amina.
Kwenye mafanikio kuna waona wivu. Lakini hao wasikutishe.
Amina.
Wala wasikuogopeshe. Mwingine tu ukibeba mimba anachukia yeye. Yaani mimba ya kwako wewe, lakini yeye anachukia. Mwambie akusaidie sasa kula udongo. Yaani machawi mengine. Yaani kuna watu wanaona wivu mpaka dhambi zako wanazionea wivu. Halo.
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 Kuna watu wana wivu. Saa Isaka anapata tabu, anahangaika, watu hakuna maneno wanaongea.
Yes.
Ila ile saa amebarikiwa, amezidishwa.
Ndio.
Kila mtaa ukipita, anatajwa Isaka.
Yes.
Kila eneo ukienda, anatajwa Isaka.
Ndio. Oh yes.
Kila eneo ukikanyaga, habari ya mjini ni Isaka.
Yes. Yes.
Wafilisti wakaanza kuchukia.
Ndio.
Ehe.
Akawa na mali ya kondoo, na mali ya ng'ombe, na watumwa wengi.
Ehe. Ndio.
Hao Wafilisti wakamhusudu.
Wakachukia.
Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake, siku za Ibrahim baba yake, Wafilisti walikuwa wamevifukia,
Wakasema tunakukomesha, tunafukia sasa.
Wakavijaza kifusi.
Ehe.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu,
Abimeleki akamwambia Isaka, toka hapa kwenye nchi,
maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina tena ya imani.
Amina.
Nasema hivi, kwa ibada ya leo, na maombi ya leo nitakayokuombea, kubali kuitwa mchawi.
Yes, Dad. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kubali kuitwa mchawi.
Oh yes.
Nasema kubali kuitwa mchawi wewe.
Amina.
Watakuita mchawi.
Amina.
Maana wataroga hawatakuweza.
Oh yes.
Watafanya kila njia hawatakuweza. Sema ya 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 ya.
Ya ya. Power.
Kina Abimeleki wakapambana kwa kila namna kuhakikisha wanamuondoa.
Ndio. Ndio.
Hatua ya mwisho wakachemka. Wakasema sasa huyu mshirikina mkubwa tunamng'oa kwa kauli ya mfalme.
Ndio. Oh yes.
Na tukimuondoa kwa utajiri alionao, hawezi kubeba vyote akaondoka navyo.
Ndio. Aha. Aha.
Kuna vitu ataacha. Na ameshatutengenezea mazingira.
Yes.
Kwa hiyo tutabaki tuna faida. Nisikilize, mtu wa Mungu, adui hawezi kusimama akakuondoa wewe, alafu yeye akakaa akafanikiwa.
Yes, Dad. Yes, sir. Oh yes.
Maisha yako yote.
Kabisa.
Yeyote aliyekuondoa kwenye nafasi yako, ili yeye mwenyewe akae kwenye hicho kiti, nasema hatafanikiwa katika jina la Yesu.
Ndiyo. Yes. Amen.
Hatafanikiwa katika jina la Yesu.
Yes.
Aliyekuondoa kwenye ndoa yako akakaa yeye hatafanikiwa. Aliyekuondoa kwenye kazi yako akakaa yeye hatafanikiwa. Aliyekuondoa kwa watoto wako hatafanikiwa. Sema amina tena ya imani.
Amen.